Lengo la kuja hapa, kwanza tutapata fursa ya kuzungumza baadhi ya mambo ya ziada, yale ambayo ni kero ambayo mnadhani tunaweza kuendelea kuyabeba kwa ajili ya eneo letu la Ikukwa. Lakini la pili, na ndio msingi wa kuja kwetu, ni kuwa na mjadala wa wazi. Tunaelewana vizuri eh? Juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Samia Suluhu Hassan oye! Juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Katika mjadala huo tutawasikiliza wataalamu wa pande zote mbili. Ndio maana tumekuja na watu kutoka Chunya upande wa Ifumbo, lakini tumekuja watu wa wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala wa wazi na uhuru. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Kama kuna jambo ulielewi vizuri, huu ndio wakati wa kuuliza. Kama kuna jambo linakutatiza, huu ndio wakati wa kuuliza. Nia na madhumuni, kazi iendelee, tusonge mbele kwa maendeleo. Ikukwa oye! Tulikuwa tunataka maji, tulikuwa tunataka umeme, tunataka barabara, tunataka kila kitu, na serikali ya Samia Suluhu Hassan iko tayari wakati wote kuwasikiliza wananchi, kuwaelimisha na kuwaelekeza. Na mie sikuja peke yangu, pamoja na kwamba mie ndio mkuu wa wilaya ya Mbeya, nimekuja sasa na mkuu wa wilaya ya Chunya. Sawa sawa, naye atapata fursa ya kuzungumza kidogo. Kwa hivyo si ndio wawakilishi wa rais, tumekuja kuwasikiliza wananchi wetu ili tuone tunakwendaje ili mambo yetu yaende vizuri. Sawa sawa. Samia Suluhu Hassan oye!
Tumekuja kufanya yale majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza. Sisi kazi kubwa ni kusikiliza wananchi wanataka nini na kutatua matatizo yao. Na ninyi najua mtapewa nafasi ya kueleza matatizo mlionayo. Naamini kwa kiutawala yale ambayo yatakuwa yanaweza kutatuliwa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yupo, lakini najua hata yale ambayo hatutaweza kuyatatua kwa sasa hivi yanaweza kwenda kufanyiwa kazi baadaye. Kwa hiyo kikao chetu hiki ni halali kabisa, na wala msijisikie wanyonge, muwe huru kuongea chochote ambacho mnadhani ni kwa ajili ya kuiendeleza Ikukwa, lakini kuishi yale maisha ya furaha na upendo kwa kila mmoja. Sisi wote tuko Mbeya. Mimi leo naweza nikahamishwa au kesho nikaletwa Mbeya, mwenzangu akapelekwa Chunya, lakini wote tuko kwenye mkoa mmoja. Tunawahudumia Watanzania wale wale. Watanzania walioko Ifumbo na Watanzania walioko Ikukwa ni wale wale. Kwa hiyo Ikukwa na Ifumbo sio mikoa tofauti, ni mkoa mmoja. Kwa hiyo kikao hiki ni kikao cha ujirani mwema na kikao cha amani kabisa. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwanza kupata mwaliko huu. Tunafahamu kuna mambo mengi mmekuwa mkishirikiana kwa upande wa Chunya. Tunafahamu mnatembeleana kwenye masoko. Tunafahamu hata upande wa kilimo kuna watu wa Ikukwa wanalima Ifumbo. Inawezekana kuna watu wa Ifumbo wanalima Ikukwa. Tunajua mmeoleana, kuna watu wa Ifumbo wameoa Ikukwa na watu wa Ikukwa wameoa Ifumbo. Tunajua watu wa Ikukwa wana ndugu Ifumbo na watu wa Ifumbo wana ndugu Ikukwa. Kwa hiyo hiyo tu itoshe kuonesha kwamba sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Hii mipaka iliyopo tu kwamba kuna Mbeya na kuna Chunya ni mipaka ya kurahisisha utendaji, kurahisisha utawala.
Mradi wa maji wa Ifumbo ni mradi ambao una thamani ya shilingi milioni 650. Kati ya hizo milioni 650, serikali yetu inafanya kwa ushirikiano na hao wafadhili kwa kuchangia shilingi milioni 150, lakini milioni 500 zinatoka kwa hao wafadhili. Mambo ambayo yamepangwa kufanyika katika au shughuli ambazo zimepangwa kutekelezwa katika mradi huu, kwanza ni ujenzi wa chanzo kwa maana lile banio, lakini pia tuna usambazaji wa mabomba kama kilomita 21 hadi kufika kijiji cha Ifumbo, lakini pia kuna ujenzi wa tenki moja lenye ujazo wa lita 150,000 pamoja na ujenzi wa vituo vipya kama 7 na ukarabati wa vituo ambavyo viko pale.
Kabla ya kuanza utekelezaji tulianza na kazi ya usanifu. Lakini kabla ya usanifu tulipima wingi na ubora wa maji kutoka katika chanzo ambacho tunategemea kushirikiana na wenzetu wa Ikukwa, na pale kilipatikana maji ya uwezo wa chanzo kile ni uwezo wa kuzalisha lita 1,500,000, ambapo kwa upande wa Chunya au kwa upande wa Ifumbo maji ambayo yanahitajika kwa siku ni lita 200,000. Lakini kwa upande wa Mbeya DC au kwa maana ya Ikukwa, hesabu zilikuwa zinaonyesha ni lita 200,000 kama na 48 hivi, 250,000 kasoro. Kwa hiyo tulijiridhisha kwamba yale maji yana uwezo wa kutosheleza na bado yakabaki maji mengi tu, kwa sababu ukifanya ujumla wake hapo tunazungumzia karibia lita 500,000. Kwa hiyo kuna karibia lita 1,000,000 ambazo bado zitakuwa zipo. Mpango wa utekelezaji wa mradi wa Ifumbo ulikuwa uanze rasmi mwezi wa 5 kulingana na mipango yetu sisi na wafadhili, na ni mradi ambao ungechukua si zaidi ya miezi 6.
Hii miradi maana sisi kama RUWASA wilaya ya Mbeya ndio tulikuwa wa kwanza kufanya usanifu. Kwa hiyo katika usanifu ule ndio tuliofanya vipimo vya wingi wa maji na ubora wa maji. Ukiangalia pale katika vipimo vinasema kwamba pale pana mita za ujazo 1555, yani kama lita 1,555,000. Kwa hiyo ni maji ni mengi, ambapo sasa ukiangalia kwa sisi design zetu zilizofanya tulifanya kwa miaka 20 mpaka mwaka 2040. Kwa mpaka 2040 mahitaji ya wananchi wa vijiji vile vya kata ya Ikukwa ni kama mita za ujazo 248. Kwa hiyo katika 1500 ni 248 mpaka 2040. Kwa hiyo unaona hapo mpaka dakika hii bado maji ni mengi. Na ndio maana wakati wanafanya usanifu watu wa Chunya walivyotushirikisha, tulivyoangalia pale ndani kwamba tukaona bado maji ni mengi, hata tukitumia vyanzo viwili tofauti, yani zile intake mbili, sisi tutakuwa tutapata maji, ile overflow inaenda kwenye chanzo cha Ifumbo. Kwa hiyo tukawa tumeshajiridhisha kwamba maji ni mengi. Kwa hiyo hata kufika hadi mwaka 2040 bado chanzo kitakuwa kinatosheleza. Kwa hiyo ndio sisi tukafanya usanifu ambao mradi huo wa Ikukwa una thamani ya shilingi milioni 474, ambapo tayari tumeshapata mkandarasi na tumesha saini mkataba, tumeshamkabidhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya amefafanua, hawa watendaji wetu wawili mainjinia pia wameeleza kwa kina. Mwanzoni tulisema kikao hiki ni cha wazi, na sasa ndio wakati wenyewe sasa. Kama una jambo linakutatiza, una swali ama mahali fulani hujaelewa, yaani kikao hiki ndio kusudio lake kubwa kabisa kabisa. Sijui kama tunaelewana eh?
Niwathibitishie, Ikukwa na Ifumbo ni Kurwa na Doto. Ifumbo wapo ndugu zangu mimi akina Mwasenga. Kwa hiyo muda wote sisi watu wa Ikukwa tutashinda Ifumbo. Sasa tumeshangazwa na habari za unafiki kwa muda mfupi. Ni kweli mmepata taarifa nyingi sana, lakini habari hizo sio za kweli. Yaani ni kwamba wenzetu walikuja, waliomba maji, walikaa vikao. Baada ya kukaa vikao, ikaonyesha vikao vile wana kama vile pana maridhiano, sio kwamba walikataliwa. Kikao cha mwisho na mimi nilihudhuria kama mwenezi wa kata. Tukasema jamani, wanaikukwa wanasema mradi uanze kwanza sisi, kisha baadaye tuwape wenzetu wa Ifumbo na wao wachukue. Kwani walisema hivi? Wenzetu wa Ifumbo walisema tutajenga tenki moja. Kumbe tulienda pasipo kufata utaalamu. Lakini ikaonekana hadi sisi tumeshapata pesa. Baada ya hapo wenzetu siku ya siku wasema twende kwa wananchi. Tuko kwenye kikao, mimi nikamwambia Mheshimiwa Diwani Ifumbo, subiri siku mbili tutakupa majibu. Kwa sababu gani? Halmashauri ya kijiji cha Ikukwa ndio wamezuia mradi, na maana hawana mpango shirikishi. Hawajaelewa chochote. Sawa sawa, kusema hapana, ni uongozi hamna, twende kwa wananchi. Tulifika hapa, baadhi ya wananchi walielewa, baadhi ya wananchi hawakuelewa. Matokeo yake wenzetu waliondoka, walienda kwao, na sisi tulibaki hapa, hatukuagana, walielewa kama kuondoka. Kesho yake asubuhi tunapata ripoti inayoonyesha wanaikukwa wanakamatwa, wanapigwa pigwa Ifumbo huko. Weka rock up wote. Wananchi wa kawaida wako kwenye biashara, wasafiri kwenda Chunya huku na kule.
Ilisikitisha kwa kweli. Kwa hiyo wananchi wa Ifumbo na Ikukwa hatuna ugomvi hata chembe haradali, ila viongozi wetu hawako makini.
Sisi Ikukwa, nitarudi kwenye hoja ya mwenzangu, asilimia fulani na watu wa Ifumbo ugomvi hatuna. Narudi kujenga hoja kusema ni ndugu, wameoa tumeoa, wamehamia tumehamia, kwa sababu ya ugomvi haipo. Shida ilipokuwepo kati walipokuwa wanaanza kufanya mawasiliano, Waifumbo walipoleta maombi Ikukwa ya kuhusu maji, wakawa wanakaa vikao peke yao. Yaani ilionyesha kama bado hawa huku hawana sababu ya kujua, watakwenda tu. Kwa hiyo mpaka kwenye kijiji chetu ambako ndiko mradi upo, baadhi ya wenye viti wa vitongoji lile hawakulijua. Umeona? Kwa hiyo walipokaa kikao cha mwisho, wanaposema tuendeni kwa wananchi, serikali ya kijiji kagawanyika. Hivi wewe unajifikiria, huyu ni mwenyekiti wa kitongoji anakaa na wananchi, afu mkutano upo kwenye kijiji chake, ananyosha mkono, anataka uulize swali. Wewe ambaye si kiongozi unajifunza nini? Pana haki itafanyika hapo? Kuna kitu utakijenga? Kwa hiyo mtu ambaye ameweza kusababisha haya yote kaonekana Ikukwa na Ifumbo tunalumbana, ni viongozi pande mbili. Ninaweza nikatamka bado walikosa utashi, kwa maana ya kusema hawakuheshimu wadau. Uwezo kufanya kitu ambacho naelewa wahusika wa mwisho wa kutamka wapo, lakini baada ya Ifumbo kuja walivyolileta kwetu, si tukalisimamisha tukasema hapana, ngoja kwanza tutulie, majibu mnapewa. Wakaondoka hapa wakapoteana. Lakini baada ya serikali ya kijiji na viongozi wetu kuliona kuwa ni kweli tumekosea, kweli walirudi kushirikisha wenzao wote, na sisi tukawatambua kuwa hawa nao ni binadamu, walikosea. Walivyokaa na serikali, walivyokuja tena, tukasema sisi nia yetu na Waifumbo ugomvi hatutaki. Sisi tukakaa tukakubaliana, wenzetu tukawaruhusu maji wachukue, kwa sababu maji ni uhai, na sisi Ikukwa hatuna maji bomba, tukasema itakuwa ni hatua mojawapo, tumesogea. Lakini ndugu viongozi wakuu wa wilaya, usalama wa wilaya zote mbili, shida ndugu zenu ilikuwa ni hiyo, ilikuwa si wananchi tuna matatizo. Ndugu wakuu wa wilaya, naomba hata kama mmekuja Ikukwa muondoke na amani, kuwa wana Ikukwa ni watu wenye amani, wako vizuri, wamewapenda wenzao wa Ifumbo, hawana matatizo.
Lakini mpaka sasa hatuelewi kinachoendelea, japokuwa wenzangu wamezungumza kwamba tunadanganywa. Mimi mwenyewe naweza nikasadiki kwamba tunadanganywa. Tuongee tu uwazi na ukweli, japokuwa elimu yetu inakuwa ni ya chini, wasomi wako juu, wana uwezo wa kudanganya kwa kuwa wao ni wasomi, lakini tunaomba Mungu asaidie katika hili, wananchi wa kijiji cha Ikukwa pamoja na kata ya Ikukwa tupate maji. Hivyo ni nini kilichokwamisha kwamba mwaka jana mwezi wa 11 tulioahidiwa tusipate maji kwa muda mwafaka? Na kama kuna kitu kimekwamisha, si tungepewa taarifa?
Jana tulikuja na tuliambiwa na watu wa RUWASA kwamba tumepata milioni 90.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini sasa tunazungumzia milioni 400 na ngapi? Na 70. Sijui kama mnanielewa vizuri.
sawa, tunakupata.
Mvutano uliotokea hapa katikati, na bahati nzuri mimi niwashukuru sana wale wote waliozungumza kwa zile hoja za awali. Ninavyoona mie ugomvi haupo. Sijui mnanielewa vizuri eh?
Sawa, uko vizuri hapo.
Hivyo ndivyo ilivyo, si ndio?
Sawa,
Hakuna ugomvi, hakuna mvutano.
ndiyo,
Na ndio maana tumekuja hapa, kamati mbili za usalama, wakuu wa wilaya wawili, tumeacha mambo mengine yote. Tunakuja hapa kwa sababu tunataka mradi utekelezwe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo niwasihi na niwaeleze kwamba hapa sasa hakuna udanganyifu. Mnanielewa vizuri eh? Hakuna nini? Hakuna udanganyifu, ndio maana tuko hapa. Sijui mnanielewa vizuri.
sawa,
Ndio maana wakuu wa wilaya wote wawili wako hapa. Upande wa Chunya fedha iko kwenye akaunti na utekelezaji wa mradi ni miezi mingapi? 6. Upande wa huku fedha ipo kwenye akaunti, utekelezaji wa mradi ni miezi mingapi?
sita, ndiyo,
6. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa Kwa hiyo tumekuja kwanza kuwathibitishia, kuja kwetu tu kwenu iwe ithibati, uwe uthibitisho kwamba sasa hivi mradi utafanyaje, utaanza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama ingelikuwa hatuna uhakika tusingekuja, kwa sababu muda uliopo ni mfupi, tunahitaji fedha zitumike ili mradi uanze kutoa matunda yake. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Lakini nilikuwa nasikia tu kwamba kuna mandhari, kuna watu wakulima wazuri, lakini nimeshuhudia kwa sababu watu wa Ikukwa ndio wanaotulisha kiangazi. Mboga zote, afya zetu hizi tunapata kwa watu wa Ikukwa. Kwa hiyo niliposikia kwamba kuna shida kati ya Ifumbo na Ikukwa, yani niliumia sana, kwa sababu najua kabisa shida hiyo haitawaumiza watu wa Ifumbo tu, itaumiza watu wa Chunya, yani kusema ile lea Chunya pale kiwanja Mbugani ambako ndio kwenye kata yangu Chunya mjini. Manake tukiharibu mahusiano, manake maeneo yote yale yataathirika. Kwa hiyo nilikuwa nimewiwa sana na nimeumia sana kupata taarifa hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, yote ambayo yamezungumzwa kwa watu waliotangulia na wengine baadaye wakaanza kutoa hoja zingine, lakini la mwisho kabisa ambalo tunaweza kusema sasa ndio maana ya kikao hiki ni yale aliyosema diwani wetu kwamba pamoja na mambo mengine, lakini sasa mambo yote tusameheane. Mimi naombeni sana ndugu zangu, mimi mwenyewe pale kwenye kata yangu, mimi natoka kata ya Mbugani, nimechukua maji kutoka vyanzo vya milima ya Lwanjiro ambako ni Mbeya Vijijini, na sasa hizi tunachukua maji kutoka Ikukwa kwenda Ifumbo, kitu ambacho nafikiri tuendelee kuwa na amani, kwa maana ya kwamba wataalamu wameshasema maji ni mengi, tusiwe na hofu. Lakini yale ambayo yametokea madogo ya msuguano, tusikilize kauli ya mheshimiwa mwenzetu au diwani wetu, amesema kwamba yote hayo si ndwele sasa tuanze kuganga yajayo. Kwa ndugu zangu, mimi nawashukuru kwa kauli yenu, kwa maana ya kwamba mmesema huu mgogoro hapa haupo, sisi wote ni ndugu, tunawategemea sana na Ikukwa, tunawategemea sana kwa chakula ambacho kinatusaidia kule. Kwa yale yote kama yalitokea, kwa niaba na mimi ya wenzangu, mimi ndio mwenyekiti wake wa halmashauri, mimi naomba radhi kwa maana kwamba ile sintofahamu iliyotokea ni ya bahati mbaya.
Mimi niwaombe sana, sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania. Lakini kwa masuala ya maji haya ninaamini na kwa kweli mnayo sababu yote ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ndiye anayesukuma hizi fedha. Hii milioni 474 inayokuja Ikukwa kwa ajili ya mradi wa Ikukwa ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ametaka hiyo fedha ije hapa. Nimewaambia Tanzania hii ni kubwa sana, ingeweza kupelekwa sehemu yoyote, lakini ipo tayari kwa ajili ya wanaikukwa. Mimi niliona nongwa moja tu kwamba hivi iweje maji yaanze kwenda Ifumbo, sisi Ikukwa hajatoka. Hiyo ndio ilikuwa nongwa.
Ndio hilo hilo.
Lakini kwa sababu hii miradi yote ni ya miezi 6 na yote ni lazima iende, ndio maana tunasisitiza sana. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, wataalamu wetu bahati nzuri wameshamtambulisha mkandarasi waje site kwa wakati na hizi kata zote mbili zipate maji. Na mimi ninaambiwa yale maji ya Ifumbo ni yale maji yanomwagikia ya kutoka kwenye intake ya kwenu, yanayozidi yanamwagikia Ifumbo. Kwa hiyo ina maana Ifumbo anapata ziada ya kwenu. Yaani nyie yanokuwa yamemwagika yamezidi ndio yanamwagikia Ifumbo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile haiwezi kumaliza maji ya Ikukwa kwamba nyie mtakosa maji, kwa sababu Ifumbo anapata ziada, yale yanayozidi Ikukwa ndio yanamwagikia Ifumbo. Ingelikuwa intake ya Ifumbo ndio iko juu, nyie mnapata chini, mngesema kwamba maji ya kwetu yataisha, sisi tutapata nini? Lakini ya kwenu, yaani nyie maji yakiisha, Ifumbo ndio hawapati kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, sisi wote ni Watanzania, tuvumiliane, tusameane. Tunahitaji maji yapatikane ili muweze kufanya shughuli za kimaendeleo vizuri.